Naam, tunaanza movie yetu na Harry akiwa amelala na mkewe Yvonne. Harry alipata ajali iliyomsababishia ukilema, hivyo hawezi kutoka na kwenda kujisaidia. Kama unavyoona ni dhahiri kabisa ameshaharibu mazingira na kuchafua hali ya hewa. Mkewe Yvonne kuliko kumsaidia alimtukana akisema kwamba anajifanya mtoto. Haiwezekani mtu mzima vile ajisaidie kitandani. Aliapa kutomsaidia, akamwacha pale na kwenda kulala zake kwenye chumba cha wageni. Baada ya Yvonne kuondoka, Harry alijitahidi sana kusogeza karibu kiti chake cha magurudumu ila akashindwa. Mwishowe naye alianguka. Bila shaka utakuwa unamchukia sana Yvonne ukimwona katili na asiye na huruma. Ila kama utaungana na mimi mwanzo hadi mwisho, huenda ukabadilisha mtazamo wako. Wanasema kwamba malipo ni hapa hapa duniani na mtu atavuna alichokipanda, ila sijui upande wa Harry. Movie hii inaitwa My Wife Not My Family. Inapatikana kwenye YouTube channel ya Mr. Aloy TV. Bonge la movie. Na ikiwa wewe ni mgeni hapa, nikukumbushe kusubscribe ili uendelee kupata kazi zetu bora. Vile vile usisahau kulike, kucomment na kushare. Unayemtega sikio ni mimi Era Shadrack Kamangira, the guy from East Africa. Twende kazi. Tunaanzia nyumbani kwa Heli, na huyu unayemwona hapa ni mamake Heli. Amemuita Yvonne na kumwambia kwamba mumeo Heli ameagiza pesa, hivyo aandike kila kitu wanachokitaji ndani ya nyumba ili ampe pesa aelekee sokoni kuemea. Kabla ya kufanya hivyo, Yvonne alitamani kujua ameagiza kiasi gani. Mama Heli alianza kumtukana akimuuliza anataka kujua kama nani. Yvonne alipojaribu kujitetea akisema kwamba kama mke wa Heli ana haki ya kujua pesa iliyotumwa, mama yake mkwe aliendelea kumtukana eti hana haki ya kuuliza chochote, na ikiwa anaona kazi ni ngumu aache, atamtuma binti yake. Kwa dharau alimfukuza eti atoke mbele yake. Yvonne alibaki amesimama kwa muda akimwangalia bila kusema chochote, kisha kaondoka zake. Yvonne alipofika chumbani alichukua simu na kumpigia mumewe, ila alichoambulia ni matusi. Mumewe Hela akimwambia kuwa yeye ni mtoto kama watoto wengine, hivyo atulie, asijilinganishe kamwe na mzazi wake. Yvonne alipoendelea kulalamika akidai kwamba sio sawa yeye kupokea pesa kupitia kwa mama yake mkwe, mumewe alimwambia kwamba anaongea upuuzi, akamkatia simu. Baadaye Yvonne aliwakuta ndugu zake na mama yake Heli wakiongea naye kupitia video call. Alishangaa akiuliza kwa nini mumewe alimdanganya eti amechoka sana anataka kupumzika. Wifi yake Ijioma alidai kwamba wana kikao cha familia. Yvonne alipouliza ikiwa naye si mwanafamilia, mumewe Heli alianza kumtukana na kumtaka awe na heshima. Mamake mkwe naye alianza kumtukana akimuuliza ni nani. Yvonne alijibu kuwa ni mke wa mtoto wake. Wifi yake Ijioma alidakia, ndiyo, mke wa kaka yangu, ila sio mwanafamilia. Heli naye alimwambia mkewe kuwa yeye na mkewe ni familia, ila katika hii familia mkewe hahusiki hata kidogo, hivyo hawapishwi waendelee na kikao chao. Shemeji yake Chris naye alianza kumtukana akimuuliza ikiwa hajaelewa alichoambiwa, hivyo aache kuwapotezea muda, aondoke waendelee na kikao chao. Aliondoka Chris akafunga mlango huku akibaki wanamteta. Yvonne alipokutana na rafiki yake Maria na kumwambia anachokipitia, rafiki yake alimshauri kuondoka zake, akidai mume mwenyewe amekaa huko nje kwa miaka mingi, hajawahi hata kuja kumtembelea. Miaka 3 ndani ya ndoa, hana hata mtoto, hajui mume anafanya nini. Yvonne alimkumbusha kwamba anaongelea ndoa na sio kitu cha kuvunja kirahisi hivyo. Baada ya siku tunamwona mama na watoto wake wanamuuliza kaka ametuma kiasi gani, akamwambia kwamba ametuma milioni 3 na hiyo pesa ni kidogo sana, huku akilalamika akisema kwamba hiyo sio pesa ya kugawana. Mama yao alipoambia kwamba Yvonne atampa 100,000, wifi yake Ijioma alilalamika akisema hiyo 100,000 ni pesa nyingi sana, ataitumia nini yule? Ambacho akijui ni kwamba yeye ndo angetakiwa anapokea pesa alafu anawagawanyishia wao. Walizidi kuwaka mama alivyoambia kwamba atawapa 500,000 naye akisema kwamba atachukua milioni 1 na hiyo ni pesa kidogo sana. Siku iliyofuata mamake mkwe alimfuata chumbani akiwa amepelekea ile pesa. Yvonne alimsalimia mamake mkwe na kumuuliza ikiwa kuna chochote angetaka amsaidie. Mamake mkwe alianza kumtukana akimuuliza ikiwa haruhusiwi kuingia ndani ya chumba cha mtoto wake. Kwa dharau alimtupia ile pesa. Yvonne akaichukua na kuitizama. Akamwambia, "Oh, 100,000 pia?" Ndiyo, kwani unataka shilingi ngapi? Yvonne alianza kulalamika akisema kwamba ile pesa ni ndogo. Mamake mkwe alichomwambia ni kwamba ikiwa hajapendezwa nayo airudishe. Yvonne alisema kwamba hata kama si mwanafamilia kama wanavyosema, anastahili kupewa pesa ambayo inaweza kukava matumizi yake. Mamake mkwe hakutaka kuongea maneno mengi. Alichomwambia ni kwamba kama pesa huitaki, rudisha. Kwa upole na ujasiri mkubwa Yvonne alimwambia, "Mama, uwe tayari kuvuna hiki unachokipanda." Mamake mkwe naye alimsogelea huku akimwambia ikiwa pesa hajaridhika nayo airudishe. Baada ya kuona manyanyaso amezidi, Yvonne alimfuata rafiki yake na mume wake aitwaye Alex. Alimsimulia kila kitu, jinsi wanavyombagua, jinsi ambavyo mume wake hapendi kuongea naye, akisingizia eti amechoka, huku akipata muda wa kuongea na mama yake na wadogo zake. Yvonne anasimulia kwa uchungu hadi anatokwa na machozi.
Alex alimhurumia na kumwambia kwamba hakuwahi kujua kwamba anapitia hali hiyo. Alimpa pole, akamwahidi kuongea na rafiki yake ili aone kama atabadilika. Siku iliyofuata Alex alienda nyumbani kwa Hali, akaongea na mama yake pamoja na wadogo zake. Aliwajuza kwamba anajua kila kitu kinachoendelea na hata pesa inayotumwa. Alipowauliza kwa nini Yvonne wanampa 100,000 tu, walimwambia kwamba hahitaji matumizi mengi. Mama Hali alianza kulalamika akisema ingawa Alex alimsaidia Hali kwenda nje, ila hana haki ya kuja pale kuwapangia maisha. Alex alimweka wazi kwamba kijana wake anachofanya ni makosa makubwa sana. Angetakiwa kuwa anatuma pesa moja kwa moja kwa mke wake na sio kwa mama yake. Alafu vile vile akumbuke kwamba Alex anajua kwamba kijana wake amefika huko akaoa, ila amekaa kimya kwa kutokutaka awe chanzo cha ugomvi. Aliwasisitiza wasiendelee kumpunja pesa. Hali akituma pesa, wao wanampa pesa ambayo inatosha. Walipoendelea kulalamika na kuonyesha kutokumwelewa, aliwaambia kwamba yeye ndo alimsaidia Hali kwenda nje, hivyo anaweza kumrudisha. Alinyanyuka akawaaga na kuondoka. Alex alipoondoka, walibaki wakipanga njama, wakisema lazima Yvonne wamkomeshe, atajua kwamba Alex hawezi kumsaidia chochote. Siku iliyofuata walimkuta kitandani akiwa bado amelala, wakamwagia maji ya baridi. Alipouliza kwa nini wanamfanyia vile, waliwaambia kwamba haruhusiwi kutoa maneno ya mle ndani kuyapeleka nje. Aliwaambia kwamba alijisikia anataka kuongea na mtu, akamfuata Alex na kuongea naye, na haoni kama ni kosa. Wao wakamwambia kwamba angetakiwa kuongea na wao. Yvonne akiwa amekasirika aliwaambia, oh, kwa hiyo mimi nikiwa na matatizo, niyafuate hayo matatizo, niongee naye matatizo. Kwa hiyo nasema sisi ndio tatizo. Yvonne alichukua fursa ile kuwaweka wazi, kuambia kwamba kitendo alichokifanya wasijaribu kukifanya tena, la sivyo wataona cha mtema kuni. Ijeoma alipomuuliza atafanya nini, alimwambia tulia, kikifanyika tena ndio utajua nitafanya nini. Aliwaambia pia kwamba hatarudia kuipokea ile 100,000 ambao wanampa. Kama ndugu yake hataweza kumhudumia, ataenda kutafuta kazi aanze kujihudumia mwenyewe. Walipoendelea kumpigia kelele, aliwaambia kwamba hataendelea kuwavumilia, hivyo watoke chumbani kwake. Mama Hali alianza kusema kwamba Yvonne sio wa kumfukuza, bali yeye ndio wa kumfukuza. Yvonne alimweka wazi kwamba anajua haki zake na yeye ndo ameolewa kwa mtoto wake, hivyo ana haki ya kuwafukuza na sio pale chumbani tu, hadi ndani ya nyumba. Walitizamana kisha wakaondoka. Kwa baadaye tunamuona yule mama mwenye roho mbaya akiwa anaongea na kijana wake, akimwambia aje amfukuze huyu mwanamke, maana hata huko nje na mwanamke mwingine. Kwa nini aendelee kuwatishia eti atawafukuza? Aje amfukuze mara moja. Heli alimweka wazi mama yake kuwa mwanamke wa kule nje ni wa muda tu, sio mwanamke wa kudumu naye. Amekataa hata kumzalia watoto, hivyo amwache Yvonne aendelee kukaa pale ili atakaporudi aweze kuzaa naye. Mamake alionekana kumuelewa, ila akamuomba aongee naye asiendelee kuwapanda kichwani. Ilipofika jioni, Yvonne alitenga chakula. Wakiwa ndo wameanza kula, akamwambia kwamba kesho yake ataamkia kwenda kufanya interview. Walionekana kutokufurahishwa na habari ile, wote wakikana kwa pamoja kwamba hawezi kwenda kufanya kazi, maana mle ndani kuna kazi nyingi za kufanya. Yvonne aliweka wazi kwamba yeye ni mtu mzima, hivyo anachukua maamuzi mwenyewe. Mama wao akasema, kama ulivyowasikia hao wengine, hata ukienda kufanya hiyo interview ukapata kazi, hutaruhusiwa kwenda kufanya kazi. Yvonne aliwaambia kwamba alikuwa anawapa taarifa, sio kuomba ruhusa. Unasema umenisikia mama? Baada ya kuona kwamba maneno yao ya kumtisha tisha amegonga mwamba, Chris alimfuata mama yake akamwambia kwamba kuna kitu anaweza kukifanya ili Yvonne asiwaze tena kwenda kufanya kazi. Mama yake alijaribu kumuuliza ni kitu gani ambacho atafanya. Chris akasema, wewe kama hutaki niambie, ila kama unataka nikifanye niruhusu. Mama yake kishingo upande akakubali bila kujua Chris anapanga nini. Siku iliyofuata asubuhi na mapema, Chris aliingia chumbani kwa shemeji yake na kutaka kumbaka. Alivyomchumu, shemeji yake alijishtua na kumsukuma. Akamuuliza, unafanya nini hapa? Chris alidai kwamba ana haki ya kulala naye hadi hela atakaporudi. Yvonne alimshangaa na kumuuliza ikiwa amepandwa na ukichaa. Chris alimvamia na kutaka kumbaka. Yvonne alijinasua akamtwanga na kitu kizito kichwani, jamaa akapoteza fahamu. Yvonne naye akawa amejawa na hofu. Kwa baadaye tunamuona mshikaji ameshazinduka, huku mama yake akilalamika, ulitaka umuoe kijana wangu? Ulimfanya nini? Yvonne alimwambia kuwa yeye ndo wa kuambia alikuwa anafuata nini chumbani kwake. Ifi wake Ijeoma alisema, kwani anadhani hawajui jinsi gani anavyoenda nje kuwatafuta wanaume, kwani akipewa na aliyeko ndani kuna shida gani? Yvonne aliweka wazi kwamba akitaka anaweza kwenda kupata kwa yeyote anayetaka, lakini sio kwa Chris. Walianza kumuita malaya, mama Hela akisema mimi nachotaka umtibie mtoto wangu. Yvonne alimwambia kwamba wanaokuja kumtibia wapo njiani wanakuja, awasubirie kidogo. Alipomaliza kuongea vile, mlango ukawa umegongwa. Yeye akakimbilia kwenda kufungua, huku wao bado wakishangaa wakijiuliza kuna nini. Walishtuka sana kuona mapolisi mle ndani. Kumbe bibi alikuwa kamuitia mapolisi bwana. Chris alimchukua msobe msobe, akaendelea kusema mimi nina haki, huyu ni shemeji yangu. Mama Hela aliendelea kubembeleza akisema ni kesi ya familia, waache wataitatua ndani ya familia. Mapolisi waligoma, wakamchukua Chris na kuondoka naye. Yvonne alitoka pale na kuingia zake chumbani, huku akionekana mwenye mawazo sana na kujuta. Wifi yake Ijeoma alimkuta kule, wakaanza kujichapa.
Mama yake alipofika pale chumbani, alimkuta binti yake kwa chini huku akipigwa. Alijaribu kumhamasisha binti yake ila akagundua kwamba amezidiwa. Katika harakati za kumsaidia binti yake, alijikuta amemuumiza vibaya Yvonne. Akiwa amelala pale chini huku akijigeuza geuza, wote walitoka mbio na kukimbia. Walipofika chumbani kwa Ijeoma, walianza kuulizana ikiwa amekufa. Ijeoma akashauri wampeleke hospitalini. Mamake akagoma, akasema tukienda huko utaambia nini mapolisi? Si unajua kwamba ni lazima waandike ripoti, eh? Mapolisi utawaambia tumemfanya nini? Ijeoma kuuliza sasa akifa itakuwaje? Akifa tuangalia sehemu ambayo tutaweka mwili wake. Mama, huo ni ukatili mkubwa sana. Oh, ni ukatili mkubwa sana eh? Kwani amefanyia nini kijana wangu? Yvonne alijikongoja taratibu, akachukua simu na kumpigia rafiki yake Maria. Alimwambia Maria kwamba anaelekea kufa, hivyo anahitaji msaada wake haraka sana. Maria alipofika na kugonga, Ijeoma na mamake wakawa wanasita kufungua. Walipomuuliza ni nani na kujitambulisha, walishtuka na kujiuliza anafanya nini asubuhi ile. Mama Ijeoma yeye hataki kufungua mlango. Ijeoma alimtaka wafungue, akidai huenda Yvonne ndio kampigia simu. Mamake alimtaka eti wazuge, wajifanye kama hakuna mtu yoyote pale nyumbani. Ijeoma akamkumbusha kwamba tayari ameshawasikia. Walipofungua mlango aliingia huku akiwauliza Yvonne yuko wapi. Mama Ijeoma alianza kumtukana, wewe kwanza usalimie, huko kwenu hujafunzwa eh? Unataka salamu yangu ufaidike nini? Hebu niambie rafiki yangu yuko wapi? Wakiwa bado hawajamjibu, aliwasukuma na kupita zake. Yvonne akiwa hospitalini amelazwa, huku Maria na Alex wakimhurumia. Ijeoma na mama yake walimpigia Heli, wakaanza kumjaza maneno. Heli kwenye simu huku anafoka sana. Atanitambua, atanitambua mimi ni nani? Anawezaje kumuitia polisi ndugu yangu? Heli alipoambiwa kuwa Yvonne yupo hospitalini, jamaa hata hakujali. Alisema akitoka lazima nitambue mimi ni nani, mpe simu niongee naye. Wanaendelea kumwaga sumu, wakisema amempasua kichwa kisha akamuitia mapolisi. Walipomaliza kuchochea moto, wakapakua chakula na kula. Hawa watu wana roho mbaya jamani. Alex naye akawa ametimba, anataka kujua ni kitu gani kilichompata Yvonne, maana kule hospitalini haongei. Waligoma kuongea hadi alipowatishia kuwaitia polisi. Ijeoma alianza kumweleza kwamba Yvonne hana akili vizuri, amesababisha kaka yake amefungwa. Alex akatamani kujua kwa nini amefungwa. Ijeoma akasema kwamba kaka yake Chris alitaka msaidie Yvonne ajisikie kama mwanamke, maana Heli amekaa muda sana huko nje. Yvonne akawa amempasua kichwa kaka yake na kumuitia mapolisi. Alex alishtuka sana, ndo akagundua kwamba Chris alitaka kumbaka Yvonne. Akamwambia kumbe alitaka kumbaka, akampasua kichwa, akaita mapolisi akamfunga, na nyewe mkampiga mpaka kazirai, si kweli? Sasa mtaona, tunasubiria tu apate fahamu, na nyie huko polisi kuna wahusu. Upande wa hospitali tunamwona Yvonne ameshazinduka. Alex akiwa anasema kwamba inabidi Ijeoma na mamake nao wakamatwe. Yvonne akawa anasema lakini inabidi kwanza tuongee na Hali. Wao wakamshangaa na kumuuliza tunaongea nini na Hali? Alex alihakikisha Ijeoma na mamake wamekamatwa na mapolisi. Yvonne akiwa bado amelala pale kitandani, simu yake iliita. Kumbe Heli alikuwa amempigia bwana. Jamaa alianza kumtukana akisema Yvonne ni mwanamke mjinga. Amepata taarifa kwamba amehamishia familia yake nzima yote kituoni. Alimtaka afanye haraka iwezekanavyo, apige simu kituo cha polisi, ndugu zake waachiliwe, la sivyo atamfanya kitu kibaya sana. Yvonne alishangaa akimuuliza, mbona hata hujaniuliza ni nini kimenipata? Kuniuliza hata nipo wapi? Unaanza kunikasirikia tu. Hala alipoendelea kuongea utumbo, Alex alichukua simu ile. Alitoka naye nje na kuanza kuongea naye huku akimpa makavu. Ila jamaa hamuelewi. Yvonne aliporuhusiwa na kurudi nyumbani, rafiki yake Maria alimpa ushauri na kumwambia kama ni kupoteza ameshapoteza, awe tayari kuvunja hiyo ndoa, aanze maisha yake upya. Yvonne alichomwambia ni kwamba baada ya wewe kufunga ndoa uje tuongee maongezi haya, la sivyo hatuwezi kuongea chochote kabla hujaolewa. Kama hali alivyotaka, alipiga simu kituo cha polisi na kuomba ndugu zake waruhusiwe. Walirudi nyumbani wakiwa wamechoka. Alipowaona, alinyanyuka na kutaka kuwasalimia. Mama Hala alimfuata na kumzaba kofi. Akamwambia, leo kijana wangu amenipa ruhusa ni kufanya ninachokitaka. Na siku zote ukae ukikumbuka kwamba familia ni familia na wewe si chochote. Walimwacha pale Yvonne akiendelea kuugulia maumivu. Baada ya siku chache, ikiwa ni asubuhi mapema, Mama Heli alipokea simu iliyompa taarifa ya kwamba kijana wake amepata ajali. Alishtuka na kupiga kelele. Ijeoma na Chris wakaja wanakimbia. Walipofika na kumuuliza nini tatizo, akamwambia kwamba kakao amepata ajali, akisema aliyenipa taarifa ni kana kwamba hiyo ajali ni mbaya sana, sijui kama mtoto wangu amekufa amepona. Ijeoma akiwa anauliza imekuwaje, Chris akasema subiri kwanza, kwa hiyo inamaanisha kwamba hatarudia kututumia pesa? Hayo mambo bana hayawezekani bana. Mambo gani hayo tena mnaniambia? Hatatumia pesa tena? Alisema mama yake alijisikia vibaya na kumtupia mto. Alianza kumtukana akisema wewe ni mjinga kiasi gani? Hata hujauliza kama kakako ni mzima. Unachodai tu ni pesa. Pumbavu. Mida ya jioni kama kawa tunaona wapo mezani. Yvonne akiwa anaanza kutenga vitu mezani, walimuita na kumwambia kwamba mumewe anakaribia kurudi. Aliposhtuka na kuanza kuuliza kwa nini hajampa taarifa, Walimwambia kwamba wamefanya kikao cha familia, akamwambia kwamba yupo tayari kurudi. Yeye anachotakiwa kufanya tu ni kukaa tayari. Aise, kuna watu wanavumilia ndani ya ndoa. Mwanaume yote unayetega sikio ukiwa bado hujaoa, Mwenyezi Mungu akutunuku mke mwenye uvumilivu kama huyo. Ila usije ukazingua, maana kitakachotokea baadaye kitakushangaza sana. Yvonne aliingia chumbani na kumpigia simu rafiki yake Maria, huku akionekana mwenye furaha sana, akimpa taarifa ya kwamba mume wake anarudi. Baada ya siku tunamwona Maria akaja kumtembelea, akawa anamuomba msaidie kuchagua nguo nzuri. Yaani hadi Maria akamuuliza, kwani huyu si mume wako unaenda kumpokea? Ndiyo, lakini kumbuka ni miaka 3 sijaonana naye. Toka tuoane kasafiri, hivyo sikuweza kuenjoy vizuri. Hivyo akirudi, wewe unajua kitakachofuata. Maria alipoona rafiki yake kafurahi, naye ikabidi aungane naye. Siku ya kurejea kwa Hali iliwadia. Familia nzima ikawa imekaa huku akimsubiria. Yvonne alikuwa amekaa peke yake huku akionekana mwenye shauku kubwa sana. Aliposikia honi ya gari, alitoka nje kwa mashamshamu. Ambacho hakijui ni kwamba anaenda kupokea kilema ambaye hawezi hata kusimama. Alex alishuka ndani ya gari. Yvonne akamuuliza yuko wapi? Alifungua mlango na kumkumbatia jamaa kwa shauku kubwa sana, huku akicheka akimwomba ashuke waweze kukumbatiana vizuri. Alishtuka alipoona jamaa hawezi kujitingisha, akajua kuna kitu hakipo sawa. Alihamaki zaidi alipomuona Alex akisukuma wheelchair. Ndugu zake na mama yake walibaki wamesimama bila hata kumsaidia Alex kumtoa Hali ndani ya gari. Walimpeleka hadi ndani, Yvonne akiwa bado amebutwaa. Walipomfikisha ndani na kuona bado hajatokea, ilibidi jamaa arudi nje kumchukua. Yaani Yvonne hajaamini kwamba amemuona mumewe. Akauliza, yule ni mume wangu kweli? Kwa nini hakuna yeyote aliyeniambia? Ni kitu gani kilimpata? Alex alimwomba aingie naye ndani, yote atasimuliwa huko. Alipoanza kuhoji kwa nini hawakumwambia, wifi yake Ijeoma aliingia na kusema, kwani humkumbuki mmeo? Yvonne, ni mimi mpenzi wako. Unafanya nini kwenye hicho kiti cha magurudumu? Chris alimwambia asijifanye hamkumbuki. Mmeo ndio huyo hapo. Huko alipokuwa alipata ajali, amerudi ni kilema. Na wewe kama siku zote ulivyokuwa ukisema kwamba ni mwanamke bora, mumeo ndio ukarudi, uwe tayari kumtunza. Yvonne alianza kucheka. Mumeo akimuuliza kwa nini anacheka. Yvonne alianza kuachana, akiwakumbusha jinsi gani walivyokuwa akimbagua. Leo hii ndio amekuwa mwanafamilia kwa sababu mumeo amerudi akiwa kilema. Aliwaweka wazi kwamba hatamhudumia hata kidogo, hana muda huo. Alitoka na kuondoka zake. Wakiwa bado wanamshangaa, Alex naye alianza kumchana makavu rafiki yake, akimwambia kwamba amekosea sana mkewe, hivyo asitarajie kwamba atampokea kwa mikono miwili. Ulipata ajali, hukumwambia, hata mimi pia hukuniambia. Nilishangaa nilivyokuja kukuchukua airport na kukuona katika hali kama hii. Hivyo ni binadamu aina gani? Rafiki yake Alex alimweka wazi na kumwambia kwamba ameyakanyaga. Siku moja asubuhi, Hali alimtaka mkewe ampeleke chooni. Mkewe akagoma. Jamaa alijaribu kubembeleza, ila Yvonne akakataa. Alichomwambia ni kwamba akitaka awe anamhudumia awe tayari kumlipa. Alimkumbusha kila kitu alichomfanyia hapo nyuma, jinsi gani ambavyo hakuwahi kumjali na kumthamini. Heli kuliko hata kuomba msamaha, alianza kumtukana Yvonne akimwambia ni mwanamke mpumbavu. Baada ya kuona Yvonne hana nia kabisa ya kumsaidia, alianza kuita ndugu zake. Mama yake na mdogo wake Chris walifika pale chumbani, ila hata wao hakumsaidia. Chris akasema kwamba ikiwa mkeo hawezi kukusaidia, hata mimi sitaweza kaka, nisamehe. Mamake naye akasema kwamba amezeeka, naye hataweza kumsaidia. Alimwambia asijisumbue kumuita dada yake Ijeoma, maana hata kuja kumsaidia na hapendi watu wa kumwamsha usingizini. Walipoondoka, Yvonne naye aliamua kuendelea kulala. Heli kwa kukosa msaada, ikabidi ajisaidie pale pale. Yvonne alishtushwa na makombora aliyokuwa akirushwa nyuma ya mgongo wake. Ilitoka harufu isiyo kawaida. Yvonne akaamua kwenda kulala kwenye chumba cha wageni. Heli alibaki pale kitandani peke yake bila msaada wa mtu yoyote. Hata wale aliowajali na kuwathamini hawakukumbuka wema wake. Ilipofika asubuhi, alijitahidi kukokota kiti chake cha magurudumu ila kafeli. Mwisho akaanguka. Alipofanikiwa kuchukua simu, alimpigia rafiki yake Alex. Alimuomba msamaha na kumtaka aje amsaidie, maana wengine wote wamemtenga. Alex alipofika, Hali alianza kumlilia akimwambia ndugu zake wanavyomnyanyapaa. Alex alimchukua, akamwogesha na kumbadilishia nguo. Akamweka mgongoni na kushuka naye sebuleni. Alex akiwa amekasirika, alimtukana Chris akimtaka ampishe amweke ndugu yake. Maria naye akawa amekuja kumuona Yvonne. Wakawa wanapiga stori, Yvonne akimwambia anavyojutia kuolewa na Hali. Maria alijitahidi kumpa moyo. Yvonne akamwambia, niangalie, sina chochote nilichofaidi ndani ya ndoa hii. Miaka yangu yote imekuwa ya kupoteza tu. Baada ya Alex kumlaza Heli kwenye kochi, alianza kuwapa vidonge vyao, akianza na mama yao. Wao waliendelea kumwambia kwamba hawana cha kufanya maana ana mke. Aliwakumbusha jinsi gani walivyokuwa akitumia pesa zake bila hata kumpa huyo mkewe. Mama Ijeoma alianza kuongea kwa hasira, akiuliza Alex anataka wafanye nini. Kwa hiyo anataka binti yake ndo akae nyumbani amlee kakake, au anataka Chris aache kuendelea kujitafuta eti aje amuguze kakake bila hata kujua kwamba Yvonne anasikia. Akasema inakuwaje mwanaume awe na wake wawili lakini asiwepo yote wa kumtunza. Yvonne alishtuka akamfuata na kumuuliza, umesemaje?
Niambie. Kwa hiyo mtoto wako alienda huko akaoa mwanamke mwingine, mimi nikabaki humu ndani mnanifuga kama mnyama. Yvonne alimgeukia Alex akamuuliza, Alex, na wewe ndugu yangu? Alex alijitetea akisema kwamba hakuwa na uhakika. Maria naye alikasirika, akaanza kuwatukana akiwaambia kuwa hana ubinadamu. Inakuwaje rafiki yake wamtende vile? Yvonne aliendelea kuuliza, kwa hiyo asingepata ajali na huyo mkeo mwingine kumwacha, ningebaki hapa nikisubiria miaka yote. Hela alivyotaka kuongea, Yvonne alimfuata na kumchapa kibao. Alipandwa na hasira na kutaka kuvunjavunja vitu mle ndani. Alex akaanza kumwomba msamaha. Alitoka na kuondoka zake. Maria naye akitaka kuondoka na kinyongo, akamwambia kwamba ile familia imelaaniwa. Akasema wewe ndio umelaaniwa. Usiku ulipoingia, Maria aliingia chumbani na kufunga mlango. Akamfuata mumewe na kuanza kumtandika vibao. Hela alipoanza kupiga kelele akimuita mama yake, alimfunga mdomo kwanza. Alimtoa kwenye wheelchair na kumtupa chini na kuanza kumburuta kuelekea chooni. Alimfanyia mbatizo wa kiukatili sana. Jamaa huko anatapatapa bila msaada. Yvonne kavuruga kweli kweli. Alichukua waya ya umeme na kutaka kumuunguza, akawa na sita. Baada ya kutafakari kwa muda mdogo, aliingia ndani na kuleta nyaraka za nyumba na kumtaka jamaa saini kwamba amemkabidhi mkewe. Hela alijaribu kutia huruma, ila Yvonne akawa tayari ameshaamua. Mida ya asubuhi Yvonne akiwa anatoka zake, wifi yake akamuuliza unaenda wapi? Alisimama kidogo akamwangalia, kisha akapita zake. Chris akawa ametokea. Ijeoma alipomuelezea, jamaa akasema mimi sijali, nipo najaribu kuweka mambo yangu sawa nitoke humu ndani. Mida ya baadaye Ijeoma na mamake wakiwa nyumbani wametulia, mlango ukawa unagongwa, ila mlango unagongwa kwa nguvu mpaka wakashtuka na kujiuliza huo ni nani? Walipoenda kufungua, jamaa alipoingia waliuliza bado wanafanya nini pale. Mama Ijeoma akauliza mnasemaje nyie? Hapa ni kwangu. Majamaa aliwaambia kwamba nyumba ishauzishwa tayari, hivyo inabidi wahame haraka iwezekanavyo. Walipoambiwa kwamba aliyeuza nyumba ni Yvonne, Mama Ijeoma alichukua simu na kumpigia haraka. Yvonne akiwa amekaa na rafiki yake Maria huku akimsimulia kilichotokea, simu ikawa inaita. Alipoitizama na kuona ni Mama Ijeoma, alimuonyesha hata Maria kwanza. Alipokea, Mama Ijeoma akaanza kufoka. Yvonne alimwambia kwamba hawajapotea nyumba, inabidi wakusanye kila kilicho chao waondoke. Walipotaka kuongea maneno mengi, aliwaambia kwa usalama wenu, fungasheni vitu vyenu muondoke, hiyo nyumba ni ya kwao. Alizima simu na kuiweka pembeni. Mama Chioma alisema kwamba ile nyumba ni ya kijana wake, acha muite aje kuthibitisha. Walianza kumuita bila mafanikio. Mama akaomba amruhusu aende kumuita. Chris na Ijeoma nao wakafata. Mama Ijeoma alipomkuta Hela akiogelea, alipiga kelele. Ijeoma na kaka yake Chris walipotokea, hata hawakumsaidia chochote, waliendelea kumwangalia tu. Hela aliwaambia kuwa Yvonne kila kitu amechukua. Walianza kumuuliza kipi cha kufanya na wapi watakwenda. Kuliko kumsaidia, walianza kumlaumu akimtukana. Zile njemba zilizotumwa na General zilipoona wamekawia, zikaona ziwafate kule kule. Ziliwatoa mkuku mkuku mle ndani. Hata hili zikamnyanyua, zilipewa agizo zisimwache mtu yote mle ndani. Upande wa Maria na Yvonne, tunaona Maria akimpongeza sana, akimwambia kwamba amepambana vizuri na anaweza kuanza maisha yake upya sasa. Na huu ndio mwisho wa movie yetu hii. Bila shaka umejifunza mengi. Na ikiwa wewe ni mgeni hapa, nikukumbushe kusubscribe ili uendelee kupata kazi zetu bora. Vile vile usisahau kulike, kucomment na kushare. Uliyekuwa unamtega sikio ni mimi Eria Shadrack Kamangira, the guy from East Africa. Bye.